Wapendwa, ninawakaribisha tena katika maombi mengine, na sisi tutaombea nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na dunia kwa ujumla. Haya ni maombi ambayo Mheshimiwa Papa Mtakatifu wa Kanisa la Roma Catholic, Papa Francis amesisitiza na kuomba nchi, mataifa, mapadri, wachungaji, watawa, watu wote wa dini mbalimbali. Leo tarehe 14 ni maombi ya dunia, na bahati nzuri sisi tunashiriki pamoja na ofisi ya Papa katika maombi mbalimbali na mapadri wenzetu walioko pale Rome Italy, walioko pale Vatican City, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya tamko hili la Papa la maombi leo tarehe 14 ya mwezi wa 5, maombi ya mafungo dunia nzima kwa ajili ya kuombea janga hili la COVID-19. Na sisi tunapoomba kama Watanzania tukiungana na maombi haya ya mtaguso mtakatifu wa Papa, ni kutoka katika kitabu cha Marko. Tunasimama na maombi yetu katika kitabu cha Marko mtakatifu, ule mlango wa 4 mstari wa 35 mpaka ule wa 41. Marko mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 35 mpaka wa 41. Na Biblia inasema hivi: siku ile kulipokuwa jioni, Yesu akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwamo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo na kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwako katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari kumtii? Mabibi na mabwana, nazungumza juu ya msukosuko wa maisha, life crisis. Na kile ambacho kimeikumba dunia katika COVID-19 ni life crisis, ni msukosuko mkubwa kuikumba dunia na msukosuko mkubwa wa kimaisha. Na neno ambalo tunataka kusimamia hapa ni lile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Na ni maombi yangu wewe ambaye uko hapa kama Mtanzania kukuambia waziwazi ya kwamba Mungu wetu atatuvusha mpaka ng'ambo. Yesu Kristo anasema na tuvuke mpaka ng'ambo, na tuvuke mpaka ng'ambo. Katika hali hii ya mateso na hofu iliyoikumba dunia, Mungu alisaidie taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yetu ya Tanzania, tuvuke, tuvuke mpaka ng'ambo. Tuvuke kiuchumi, tuvuke kiroho, tuvuke kihisia, tuvuke kisaikolojia, tuvuke kijamii, tuvuke kisiasa, tuvuke katika hali zote, tuvuke. Mungu wetu anasema nasi katika kitabu hiki cha Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandikwa Marko. Anasema Yesu akasema, akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Ninakuombea kampuni yako ivuke mpaka ng'ambo, sera mbalimbali, na tuvuke mpaka ng'ambo. Katika mawimbi haya ya COVID-19, wakati huu ambao kuna msukosuko mkubwa wa kiuchumi, wa kifedha, wa kihisia, hofu ya mauti, lawama mbalimbali ambazo huyu analaumu, huyu analaumu, lakini nataka niwaambie, na tuvuke mpaka ng'ambo. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu akuvushe na familia yako mpaka ng'ambo. Mungu akuvushe na watu wa nyumbani kwako mpaka ng'ambo. Mungu alivushe taifa letu mpaka ng'ambo. Mungu avushe huduma yako mpaka ng'ambo. Mungu akuvushe. Na Yesu akasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Kwa hiyo ni maombi yangu asubuhi ya leo kuungana na dunia nzima, maombi ya wito huu mtakatifu wa Papa, kwamba tuwe na maombi ya kuombea kila mtu katika nchi na kuombea maombi ya mafungo kwa dunia nzima. Lakini neno ambalo nasimama nalo katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni tuvuke mpaka ng'ambo, na tuvuke mpaka ng'ambo. Mabibi na mabwana, katika kuvuka huku, pamoja na zile tahadhari ambazo tumepewa Na bahati nzuri sana tunamshukuru Mungu kwa sababu nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatuna lockdown, ili watu waweze kujipatia riziki, lakini miili ya watu ipate chakula sahihi. Na kwa sababu hiyo dawa pekee ya COVID-19 ni kinga inayozalishwa ndani ya miili yetu, tena kupitia vyakula. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana katika hili. Lakini katika hili tusifanye siasa, katika hili tusilaumiane, katika hili tusijaribu kunyoshiana vidole. Katika mtumbwi ambayo Yesu aliingia, jambo ambalo ni hatari kabisa kwa wale watu wote wanaotumia mtumbwi wanajua, ni kwamba mkiwa kwenye mtumbwi mmoja alafu mnapita kwenye mawimbi makubwa na mmoja wenu akawa ana patasi. Hakuna kifaa hatari kwenye mtumbwi wa ubao kama patasi. Na mwenye patasi akianza kutoboa mtumbwi, ujue ya kwamba hatuwezi kufika ng'ambo. Ningeomba sana wawe viongozi wa siasa, wawe viongozi wa dini, wawe viongozi wa serikali, tusiwe na mkanganyiko katika kutamka. Ni matamshi mabaya yanaweza yakawa patasi ya kutoboa mtumbwi na tutashindwa kufika ng'ambo, kama ambavyo Biblia inasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Asiwepo mwenye patasi, asiwepo mwenye kutafuta umaarufu katika jambo hili, lakini wote na tuvuke mpaka ng'ambo. Biblia inasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Asiwepo mwenye patasi. Anayepuzia yale ambayo tumeelekezwa na masharti ya kidaktari ni mwenye patasi. Anayeelekezwa kwa ajili ya mambo fulani fulani yanayohusiana na mambo ya afya kama ambavyo tumeelekezwa mara nyingi, anayepuuzia ni aina ya patasi, na huyo anaweza katoboa mtumbwi. Lakini kwa kweli tusimame katika yale maelekezo na maombi kama ambavyo tunaomba kila mara kuiombea nchi yetu. Asiwepo mtu wa kulaumu, asiwepo mtu anayejaribu criticize, lakini najua ya kwamba taifa kama taifa tumekubaliana, hatuna lockdown, tunavuka na tunajua Mungu atatuvusha. Na tunaheshimu maongozi ya viongozi wetu wa serikali pale ambapo ibada zimeruhusiwa, watu wanakusanyika kwenye ibada na tunaweza kumwabudu Mungu na tunakuwa na uhuru wa ibada. Kwa kweli Tanzania imekuwa madhabahu ya dunia nzima pale ambako ibada zinafanyika na kuifikia dunia mahali pale ilipo. Na sasa nataka niombe kwa ajili yako. Naomba pamoja nami katika siku hii ya tarehe 14, maombi ya dunia ya mafungo ambayo pia tunapokea maelekezo kutoka kwa mkuu wetu ambaye ni kiongozi mkubwa wa kanisa la Roman Catholic, na kuomba mataifa mbalimbali, makasisi, watu wa dini mbalimbali, pamoja na wachungaji na mapadri na watawa kusimama katika maombi ya kuiombea dunia. Na sisi tunaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo tarehe 14. Tutulie na tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi Mfalme, asante kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo mtumishi wako Papa Francis ameona siku ya tarehe 14 tena kuiombea dunia, na akaomba waombaji mbalimbali duniani kushiriki pamoja katika maombi haya. Na mimi niliye mchungaji na kuhani wa kanisa hili, e Bwana, na mahali hapa na kuifikia dunia kupitia katika vyombo mbalimbali, ninasimama kwenye madhabahu hii, e Bwana Mungu wa rehema, siku hii ya leo tena ya tarehe 14 ya mwezi wa 5 2020, kuomba kwa ajili ya kanisa, kuomba kwa ajili ya wateule wako. Twawaombea watumishi wako wote, e Bwana, uwapiganie. Jehova, uonekane katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaiombea nchi hii, umeipa mipaka yake, nchi ya amani isiyojua vita wala kumwaga damu, uliotubariki na mbaraka wa amani. Pokea sifa na utukufu na heshima, Mungu wetu. Ndipo ninapoomba, e Bwana, kwa ajili ya wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, wale ambao wako kwenye isolation na wale ambao hawapo, wale ambao, e Bwana, wana mashaka mioyoni mwao, ninaomba uwaponye, warudishie afya. Nasimama kinyume na maroho ya mauti ndani yao. Ninaachilia damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe ikapenye ndani yao, damu ya Yesu Kristo ikanene na nguvu yako ya kimbingu ikapate kuonekana katikati yao. Tazama, tunawaficha katika mikono yako yenye neema na rehema, e Bwana. Tunaiombea nchi hii kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawaombea wagonjwa hawa ambao, e Bwana, wengine wako mahospitalini, ninawataja kwa majina yao. Wale ambao wako majumbani, ninawataja kwa majina yao. Ukawarudishia afya. Damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu ikapenye ndani yao, ukawafungue, ukawaponye, ukawarehemu, ukawapiganie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ndipo ninaposimama mbele za uso wako saa Hii ya sasa ni kukushukuru, maana unawarudishia afya. Tunaifunga ardhi yetu ya Tanzania. Hatutapokea vifo vya halaiki, hatutakuwa na vifo vya umati kwa damu ya Yesu Kristo, wala makaburi ya pamoja hawatazikwa watu, wala mizoga ya watu haitatapakaa juu ya uso wa nchi. Baba, tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya rehema yako. Rehemu e Bwana na kusamehe, waachilie watu wako na taifa lako, uwaponye na magonjwa na taabu na misiba. Nami ninatamka kutoka kwenye madhabahu yako neno la uzima na pumzi ya uzima kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Baba, ndipo ninaposimama mbele za uso wako mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sante kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, mtumishi wako Mheshimiwa Daktari John Magufuli, pamoja na baraza la mawaziri na serikali yote anayoongoza. Sante kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, amekuwa miongoni mwa marais hodari waliosimama katika vita hii, e Bwana. Asante kwa ajili yake na kuruhusu ibada kuendelea kufanyika. Amefanya ibada kuwa ni mkusanyiko rasmi na ni mkusanyiko wa lazima, akifunga mikusanyiko mingine isiyokuwa ya lazima, lakini akaona ibada ni mkusanyiko wa lazima. Kwa ajili hiyo, e Bwana, ninamuombea mtumishi wako, umpe maisha marefu, umfiche e Bwana kama roho ya mwanadamu inavyofichwa ndani, wala hakuna awezaye kuifikia. Ndipo ninapoomba umfiche mtumishi wako, wala e Bwana mabaya wala madhara yasiinuke juu yake. Umpe afya njema Mheshimiwa Rais, na ufungue maisha yake yote kwa damu ya Yesu. Baba, ninamficha katika mikono yako yenye neema na rehema, na familia yake na watu wa nyumbani kwake. Tunakataa maambukizi na magonjwa na maroho ya mauti, na kila fimbo ya udhalimu haitanyoshwa juu yake ikafanikiwa, kwa damu ya Yesu. Umzingire maana amekuheshimisha e Bwana, umfunike maana ameutafuta uso wako. Asante maana amekukimbilia wewe, wala hataibika daima, wala hataibika milele, maana tumekukimbilia wewe Bwana ili tusiaibike milele. Hatukuweka lockdown. Amesimama kwa maongozi hodari. Ninamwombea Mheshimiwa Rais, ninamfunika na damu yako ya thamani. Kwa ajili hiyo e Bwana, dunia nzima wanatuangalia na Tanzania inaangaliwa, na watu wana matazamio ya kwamba pengine tutakufa vifo vya halaiki. E Bwana wa mabwana, maamuzi haya ambayo tumekukimbilia wewe hayatatuletea majuto. Tunakataa tena kwa mara nyingine vifo vya halaiki. Hatutajutia maamuzi ya kutokuwa na lockdown. Hatutajutia kwa damu ya Yesu. Mungu wabariki watoto wako na uibariki serikali hii e Bwana, na uwabariki viongozi wa dini na viongozi wa makanisa na viongozi wa jamii ambao wamesimama katika msimamo mkubwa. Mungu wa majeshi Baba, katika jina la Yesu, Jehova Elishadai, umfunike mtumishi wako e Bwana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi haya ya baraka na ujasiri na uweledi na namna ambavyo amesimamia vita hii kwa uhodari kama mpiganaji na jemedari aliyeongoza vita hii. Tunakushukuru kwa ajili ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Samia, mama yetu Samia Suluhu, tunamfunika na damu yako ya thamani. Mpe maisha marefu, mlinde, mzingire na nguvu yako ya kimbingu e Bwana. Twakushukuru kwa ajili ya hekima na utulivu na namna ambavyo amesimama katika mstari wa mbele katika kuongoza vita hii. Twaomba kwa ajili ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa, ninamfunika kwa damu yako ya thamani, na iombea na familia yake na watu wa nyumbani kwake, watunze, waokoe na ajali na balaa na mikosi na kisirani cha kila namna. Asante kwa jinsi kila mara anavyosimama katika kutoa taarifa mbalimbali kuhusu nchi. Piganie mtumishi wako. Twaomba kwa ajili ya Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, tunamfunika na damu yako ya thamani. Ni mwanamke anayeongoza mapambano na kusimama katika kutetea na katika kutoa taarifa. Mungu wa majeshi amejichanganya zaidi ya mara nyingi, mara kuwatembelea hao wagonjwa. Ninaomba mfunike, umtunze, piganie e Bwana na familia yake na watu wa nyumbani kwake. Ninawaombea wa madaktari walioko mstari wa mbele, madaktari, manesi, wafanyakazi wa hospitali waliojitoa maisha yao, walio mstari wa mbele kwa ajili ya viapo na nadhiri zao kuwasaidia wale wengine. Ninaomba hata madaktari wachache ambao wengine wamepata maambukizi wakiwahudumia watu, pamoja na manesi na wafanyakazi wa hospitali. Ninaomba warudishie afya e Bwana. Ninaomba waponye Jehova Elishadai. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Tunavunja vifungo, tunavunja nira na laana. Bwana, uwabariki watoto wako, utupe kuvuka mpaka ng'ambo katika jina la Yesu Kristo. Utuepushe na Msukosuko huu hapo unapowarudishia watoto wako afya na kuwaponya katika majeraha yao yote. Tunawaombea na wagonjwa wote, tunakataa maambukizi mapya, tunakataa vifo vya halaiki, tunakataa yale ambayo mataifa mengi duniani wanatazamia kwamba Tanzania tutakufa vifo vingi. Tunakataa kwa damu ya Yesu. Hata wengine majirani zetu wametuogopa, lakini Mungu tunajua tumefunikwa kwa damu yako ya thamani, na asante kwa sababu unatushindia na zaidi ya kushinda. Uhimidiwe kwa sababu hautatuacha wala hautatupungukia. Hatutayaibikia matumaini yetu, hatutayaibikia yale ambayo tumeamua kutokuwa na lockdown. Asante Jehova, maana wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Upokee sifa na utukufu na heshima. Asante maana utalivusha taifa mpaka ng'ambo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunawaombea wale watu wanaofanya kazi kwenye public sectors na kwa lazima na kwa sababu ya nadhiri na viapo vyao. Twawaombea majeshi, twawaombea maaskari polisi, twawaombea wachungaji, makasisi pamoja na viongozi wa dini, pamoja na watawa, mapadri. Mungu wa rehema, ambao ni lazima wakutane na watu, ninaomba uwalinde, uwatunze, uwafunike na damu yako ya thamani, uwavushe mpaka ng'ambo katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa majeshi, tena kwa mara nyingine tunaiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utuvushe mpaka ng'ambo. Tunamwombea rais avuke mpaka ng'ambo. Tunaliombea baraza la mawaziri na wavuke mpaka ng'ambo. Tunawaombea wabunge wote wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaojitoa maisha yao na kuweka rehani na kukutana kwenye vikao vya bajeti Dodoma kila siku. Mungu, ninaomba uwalinde. Ninaliombea bunge, muombea spika wa bunge na naibu spika wa bunge. Ninawataja madhabahuni pako, na bunge lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bunge lile la Baraza la Wawakilishi Zanzibar, wanaokutanika wakati huu kwa ajili ya bajeti na wamelazimika kuendesha vikao. Mungu, ninaomba uwalinde, wasife e Bwana, uwaokoe na mauti. Wana kiapo kwa ajili yetu, wanatumika kwa ajili yetu, wamejitoa kwa ajili yetu. Ninawaombea bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Wawakilishi Zanzibar, acha uwavushe mpaka ng'ambo, wavuke mpaka ng'ambo ya msukosuko huu wa mauti ya dunia. Asiwepo hata mmoja atakayepoteza maisha. Bwana uwalinde. Nimewaombea, nimeziombea kazi za bunge, nimeombea nchi hii kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, wabariki watoto wako, uwafunike. Ninakusihi e Bwana, damu ya Yesu Kristo, Jehova Elishadai, Jehova Niko, Jehova Nisi, damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu ifunike vikao vya bunge, iwafunike wabunge wote, iwafunike watoto wako hata wanapomalizia zamu ya bunge lao. Tunaiombea nchi hii na maandalizi ya uchaguzi mkuu. Bwana ukaonekane, ubariki makampuni yote na kazi zote za uchumi katika nchi yetu. Wabariki e Bwana, ubariki makanisa na huduma na ibada, wabariki watumishi wako, uwalinde na kuwaokoa. Utusaidie e Bwana, economically tuvuke mpaka ng'ambo, physically tuvuke mpaka ng'ambo, spiritually tuvuke mpaka ng'ambo. Utubariki e Bwana, financially tuvuke mpaka ng'ambo. Mungu, asante kwa sababu ya wanafunzi ambao wako majumbani, wachekechea mpaka wa vyuo vikuu, na wale ambao wanafanya mitihani yao mwaka huu. Bwana, wape kuvuka mpaka ng'ambo. Asante kwa sababu taasisi ya elimu na wizara ya elimu, Mungu utawavusha watoto wako mpaka ng'ambo, na nchi yetu itavuka mpaka ng'ambo. Yale matazamio ya watesi na mabeberu na kila hila ya kuzimu haitafanikiwa juu ya nchi hii. Tazama tumeomba, tazama tumeamini, tazama tunatarajia, nasi tutapokea kutoka kwako. Mungu, ibariki Tanzania, wabariki nchi mbalimbali za Afrika ya Mashariki, onekana juu ya Afrika yote na dunia yote. E Bwana, utubariki Mungu Mwenyezi, utuokoe na mauti, utujaze na neema yako na baraka itokayo kwako, na utuvushe mpaka ng'ambo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu wabariki watu wako, wape amani wa kungojao e Bwana, na wale wanaokusubiri na wanaokutazamia, acha tukauone mkono wako. Utubariki Mungu Mwenyezi sasa na milele, na utuvushe mpaka ng'ambo, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Basi sasa pokeeni mbaraka wa Bwana. Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Mungu aivushe nchi yetu mpaka ng'ambo. Mungu akuvushe wewe na familia yako mpaka ng'ambo. Mungu akuvushe mpaka ng'ambo ya msukosuko huu wa COVID-19. Pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda.
Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake naye akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele, na uvuke mpaka ng'ambo. Nimekubariki na wewe utabarikiwa daima, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante kwa kushiriki pamoja nasi maombi haya maalum kabisa leo tarehe 14 mwezi wa 5 2020, maombi ya dunia nzima ambayo yameitishwa na Papa Francis, Papa wa kanisa la Catholic kutoka Vatican City kule St. Peter, Italy. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Mungu akubariki na uwe na siku ya baraka. Amen.